Mtazamaji wa JIMBITV, jina langu ni Agnes Peter. Leo tuko hapa tena Chigongwe kwenye familia ya Chalula. Bado tunaendelea kuwapa taarifa kuhusu kinachoendelea kwenye maisha ya familia hii, na tayari Watanzania mmeendelea kuonesha moyo wa huruma, kuendelea kuchangia pesa zenu, chakula, lakini pia hadi kufikia hapa kuna vitu vimeendelea kwenye familia hii, mazingira yamebadilika na kila kitu kimebadilika. Tayari furaha imesharudi kwenye familia hii. Sasa twende ukaone mazingira yaliyopo sasa hivi na vitu ambavyo Watanzania mmevichangia na mmesababisha mpaka vimefikia kwenye ubora uliopo sasa hivi. Ambatana na sisi.
Sauti ya Mnyonge ndani ya JIMBITV.
Mtazamaji, sasa nakukaribisha kuangalia nyumba ambayo imemaliziwa. Mwanzoni ilikuwa ni nyumba ambayo bado haikuwa na marekebisho vizuri, lakini imeshamaliziwa, bado marekebisho machache tu ili ikamilike. Mtazamaji wa JIMBITV, kama ulivyoona tayari nyumba walau inaonesha matumaini kwamba baada ya siku kadhaa pengine watahamia hapa na usalama utakuwepo. Mole, ni mambo
Safi kwema.
kwema za siku nyingi.
Salama tupo.
Naona sasa hivi tabasamu limekuja kwa kasi yani.
Nimefurahi sana kuona maisha ya nyumbani yanabadilika kwa kasi.
Hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje kwanza mpaka sasa hivi?
Sasa hivi mimi najisikia furaha tu wakati wote, maana nyumba ambazo tulikuwa tunaishi du hatari. Ni hatari ya maisha yetu, lakini sasa hivi naona mabadiliko yamekuwa mengi tu. Hii nyumba kama unavyoiona ya mjomba ni tayari madirisha wameweka na mlango na wameezeka juu. Lakini pia kuna nyumba ya mama ambayo wameanzisha msingi wa vyumba viwili na sebule. Tunashukuru sana Watanzania. Kwa hiyo muda wowote tu tunaweza kuhamia huko.
Una matumaini gani hapo baadaye?
Matumaini yangu mimi nitaishi tu maisha mazuri na hapa nyumbani wote kwa pamoja.
Una kipi cha kuambia Watanzania na wale wadau wote ambao wamewachangia mpaka nyumba imefikia sasa hivi hivi ilivyo?
Mimi nawaambia tu na hapa shukrani zao za dhati. Mungu aweze kuwabariki na kuwaongezea sehemu ambapo wamepunguza. Nafurahi sana wametujali kuona sisi kuwa maisha duni sana, lakini nashukuru Mungu Watanzania wametusikia, wamejibu maombi yetu kwa imani ya Mungu aongezee sehemu ambayo wamepunguza. Yani ni furaha sana, yani ina furaha sana yani.
Shukrani sana mtazamaji wa JIMBITV. Kama ulivyomsikia Mole ni ambaye ni mtoto wa dada wa Chalula. Tayari matumaini yanaonekana, tayari furaha imerejea, japo kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo vinaendelea kufanyika ili kila kitu kikamilike. Lakini pia hatutaishia hapa, tutaenda kuzungumza na mama pamoja na kaka yake tujue wanajisikiaje mpaka sasa hivi kwenye mioyo yao baada ya kuona vitu vinaendelea kufanyiwa kazi na Watanzania wenye mioyo ya huruma.
Sauti ya Mnyonge ndani ya JIMBITV.
Taswira inaonyesha uhalisia uliopo ndani ya moyo, lakini tusishuhudie kwa kuangalia tu, ila tuthibitishe. Mama, habari yako?
Salama, naendelea salama.
Unaendeleaje? Mama, hongereni kwanza, mazingira ya nyumbani yamebadilika sana.
Asante sana, nashukuru. Amina,
Unajisikiaje kuona Watanzania wanaendelea kuwachangia na maisha ya nyumbani ambayo mlikuwa mnatarajia yawe yanaendelea kukua?
inakuwa vizuri.
Una kipi cha kuambia ambao wote ambao wamewasaidia ninyi?
Nawashukuru sana walio Watanzania wamejitolea moyo mzuri na nawapenda sana kwa moyo zao, waendelee hivyo hivyo.
Asante sana mtazamaji wa JIMBITV. Tuelekee sasa kwa Chalula tujue na yeye anajisikiaje mpaka sasa hivi kuona mazingira ya nyumbani yamebadilika. Mjomba, habari yako?
Salama,
Unaendeleaje sasa hivi mjomba wangu?
naendelea vizuri.
Unajisikiaje kuona mazingira ya nyumbani yamebadilika na watu wanaendelea kuwachangia?
Yaani nashukuru sana Mungu aendelee kutusaidia namna hiyo. Hata sasa hivi najisikia moyo wangu unakuwa safi. Namshukuru Mungu.
Hongera sana. Sasa naona hata tabasamu limerudi vizuri.
Yaani nashukuru sana kwa kweli. Unajua wakati mwingine unakuta mawazo yanaweza yakamchanganya mtu, sasa na yamerudi kama kawaida kama wenzangu.
Hongereni sana, Mungu ataendelea kuwasaidia.
Asante, nashukuru.
Haya. Mtazamaji wa JIMBITV, nina imani kwamba umeona kila kitu, lakini pia umewasikia jinsi ambavyo wanatoa shukurani za dhati kabisa kutoka kwenye ndani ya mioyo yao. Unajua wahenga wanasema baada ya dhiki faraja. Pale ambapo huzuni inakuwa inazidi sana, basi Mwenyezi Mungu huwa ni tumaini pekee, na yeye huwa anatumia watu ili kuwasaidia watu ambao wana uhitaji. Mimi sina la ziada, nitaendelea kukupa taarifa ya kila kinachoendelea kwenye familia hii, kwa sababu sisi sote ni wamoja na sisi sote tunapendana kama Watanzania. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni JIMBITV, sauti yenye nguvu. Hadi wakati mwingine, bye bye.